Yangu. E Mungu, E Mungu, E Mungu, unichunguze ujue moyo, E Mungu, uone kama niko njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu, E Mungu, E Mungu, unichunguze ujue moyo. E Mungu, uone kama niko njia iletayo majuto ndani ya E Mungu. Tuimbe tena. E Mungu, E Mungu, ujue moyo wangu. E Mungu, uone kama niko njia iletayo majuto, majuto ndani yangu. E Mungu, chunguza, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze. Baba, chunguza, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze. Kutembea kwangu Baba yangu wewe, chunguza Baba. Bwana Yesu, ninakuomba wewe, na kuongea kwangu Baba, chunguza, chunguza. Haleluya, haleluya Yesu, unichunguze kwenye mienendo yangu Baba, chunguza, chunguza Bwana Yesu, ninakuomba wewe Baba, wewe chunguza, chunguza Baba, chunguza kweli, unichunguze, unichunguze, unichunguze. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Vijana, haleluya.
Youth, hallelujah.
Vijana, haleluya. Tuinue mikono yote hivi tusalimiane hewani.
Youth, youth, let's raise our hands and greet each other.
Haleluya. Vijana, haleluya. Amen, amen, amen. Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Ni neema kubwa sana kuweza kusimama mbele yenu.
It is a grace to be able to be standing here.
Haleluya. Ni neema kubwa sana kuona nimesimama mbele yenu.
It is a grace to be standing here before you.
Amen. Kama kijana ambaye niko chini ya miaka 40,
As a young person under 40,
nimepata neema
I have been given grace to be able to stand here in front of you.
ya kusimama mbele yenu. Amena. Na hii ni safari yangu ya pili kuanzia nilipobarikiwa kuwa mwalimu wa kanisa.
And this is my second trip as an evangelist, as a teacher in the church.
Amen. Haleluya. Unajua mara nyingi sana
You know, many times
tumezoea kama kanisa
we're used as we're comfortable as a church
yale mambo ambayo yanagusa kanisa,
that those things that are pertaining to the church,
sisi ambao tunakuwa tuko mbele yenu kama viongozi wa kanisa
those of us that are standing here as your leaders in the church, we don't say it.
hatuyasemi. Tunangojea wageni waje ndo waseme, sababu ya kuilinda mioyo ya watu.
And so we wait until guests come and they touch on them so that we can protect the hearts of the people.
Lakini kule kwetu niliwaambia sitangojea mgeni aje aseme.
But back there where we are, I told them, I'm not waiting for a visitor to come and speak.
Kile ambacho nitakuwa nimeona na macho sitakinyamazia, nitakisema na nitaenda kwa nyumba yangu na wewe utaenda kwa nyumba yako.
What I see with my eyes, I will not hold it. I will speak on it. And I will go to my home, and you will go to your home, and we all meet together here to tell each other the word of God,
Tunakusanyika hapa kuambiana maneno ya Mungu, maana tuko kwenye njia ya kwenda mbinguni, sio kwenye njia ya kwenda kwa nyumba ya mchungaji, hapana.
because we are on the journey to heaven. We are not on the journey to go to the pastor's house.
Sio kwenye njia ya kwenda kwa nyumba ya kwaya masta wako, hapana.
We are not going to the choir master's house.
Sio kwa njia ya kwenda kwa mwalimu wako, hapana.
We are not going to the evangelist's house.
Bali tuko kwenye njia ya kwenda mbinguni.
We are on the journey to heaven.
Ndio maana hatuwezi tukanyamaza.
This is why we cannot be silent.
Ndio maana tumemwambia Mungu atuchunguze ili ajue na sisi tujue tunaelekea wapi.
This is why we tell the Lord to check us so that he knows and that we know where we are going.
Hagai 1 mstari wa 2 na wa 5, Biblia inasema,
So Haggai chapter 1, verse 2.
Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
This is what the Lord of armies said.
Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Amena. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakari njia zenu. Amen.
Haggai chapter 1, verse 2.
Bwana wa majeshi asemaje? Zitafakarini njia zenu.
The Lord of armies says, consider your ways.
Amena.
Amen.
Bwana wa majeshi anasemaje?
The Lord of armies says,
Tuseme wote, zitafakarini, zitafakarini.
consider your ways.
Tuseme wote, maana wote tunaweza tukaongea. Amena.
Let us all say it together.
Haleluya.
Amen.
Zitafakarini.
Consider your ways.
Amen. Mimi kama Jackson nitafakari njia zangu ninapotembea na Mungu.
So myself as Jackson, let me consider my ways as I walk with the Lord.
Wewe kama mwimbaji, tafakari njia zako unapotembea na Mungu.
You as a singer, consider your ways as you walk with the Lord.
Wewe kama kijana, tafakari njia zako.
You as a young person, consider your ways.
Nimeandika noti kama 3 ama 4 hivi kidogo tu ya kutuongoza.
I have like 3 or 4 points just to on this point.
Amen. Zitafakari njia zako kama bado uko kwenye njia iendayo uzimani.
Consider your ways if you are still going in the righteous path.
Usiwe ushatoka kwenye njia na huku unajifariji eti bado unaenda mbinguni, kumbe ushatoka kwenye njia.
Don't be the person that has left the path and you continue to comfort yourself saying that I'm still going to heaven, but you've lost your way.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amena.
Praise the Lord.
Sinaona kuna watu wengi wenye umri wangu. So tunasema amina. Amena.
So I have seen people that are my age say amen.
Haleluya. Ama ni Kiswahili changu hakieleweki jamani?
Or maybe it's my Swahili that's not understandable.
Tuzitafakari njia zetu.
Let's consider our way.
Tuangalie kama bado tuko kwenye njia iendayo kwenye uzima wa milele.
Let's consider if we are still on the right path.
Amena. Kinachotuharibu sana ni mazoea.
The thing that kills us is our comfort.
Amen.
The things we're used to.
Mimi sitakosa kukwambia,
I'm not going to hold back on telling you.
nitakwambia na niende zangu nyumbani.
I will tell you and then I will go home.
Najua mke wangu atanipokea.
And I know my wife will receive me.
Lakini nikiwa hapa nitakwambia ili utengeneze njia zako ili uende mbinguni.
But if I'm here, I'm telling you so that you can reconcile your path.
Sio kwa nyumba ya kiongozi wa kanisa, hapana.
It's not to the house of the leader of the church.
Sio kwa njia ya watumishi ambao wamesimama mbele zako, hapana.
It's not to the leaders that are standing here.
Na kusema ukweli, haijalishi wewe umekaa kanisani miaka mingapi, hapana.
And to tell the truth, it doesn't mean that you've been in church for that long.
Haijalishi wewe umebatizwa miaka 40 na 50 ambayo imepita.
It doesn't mean that you've been baptized 45 years ago.
Kama hujachunguza njia zako, kama uko bado kwenye njia kwenda mbinguni,
If you have not considered your ways to heaven,
basi Mungu akusaidie.
may the Lord help you.
Unakuja tu hapa kujifurahisha tu, tuone umevaa nguo ya aina gani, tuone kama umejipaka mafuta ya aina gani.
You come to church, you're just here to make yourself happy so that your lotion that you have on looks good, the clothes that you have on look good.
Hata ungekaa ndani ya nyumba yako kuliko kuja hapa kwa kupoteza muda wako.
But if you were even at your home, if you were even at your house, you wouldn't be wasting time.
Unaenda wapi?
Because where are you going?
Amen. Jenga tena huo moyo.
So build that heart again.
ambao umeusababishia vidonda vikali
Build that heart again that has been hardened.
sababu ya wewe kushindwa kufanya mapenzi ya Mungu.
Build that heart again that has been hardened because you refuse to follow the will of the Lord.
Amen. Biblia inasema mtaujua ukweli
The Bible says you will know the truth, and the truth will set you free.
na ukweli utakuweka huru. Amena.
Amen.
Huo moyo ambao umejaa vidonda, huo moyo ambao umeukosea mara nyingi,
That heart that is full of hurt, that heart that is full of transgression, stop comforting it.
acha kujifariji, acha kujifariji, acha kujifariji.
Stop comforting yourself. Stop comforting yourself.
Kama haujaamua kumrudia Mungu, huo moyo wako hautapona.
If you have not decided to come back to God, that heart of yours will not get well.
Utaishi maisha ya shida, utaishi maisha ya mateso, utaishi maisha bila kujua kesho utaishi vipi.
You will continue to live a life of problems. You will continue to live a life of trials. You will continue to live a life of not knowing your future.
Utamwona kijana ni mdogo, lakini ameuharibu moyo wake na pombe, ameharibu moyo wake na drugs, ameharibu moyo wake na kulala nje, amekuwa ombaomba wa huko nje, sababu amekataa kutunza moyo na kuwasikiliza wazazi wake.
You will see a young person, but they have killed their hearts with alcohol. They have killed their heart with alcohol. They have killed their heart with fornication. They are a person of the streets because they have refused to listen to the counsel of their parents.
Huko nje hakuko sawa.
The streets outside have nothing for you.
Kama moyo wako hauko sawa, tengeneza moyo wako mpendwa.
When your heart is not okay, you need to reconcile it, my brother, so that you can be healed, so that those hurts can be healed, so that peace that you are missing can come back.
Hivyo vidonda vinaweza kupona, vivyo vidonda vinaweza kupona. Hiyo amani ambayo umekosa inaweza rudia. Njia ni moja tu, tengeneza moyo wako na Mungu.
There is only one way. Reconcile your heart with God.
Na ya mwisho,
And the last point,
acha kujihukumu,
stop pronouncing judgment.
bali chukua hicho kitu ambacho kinakuhukumu umletee Yesu.
Take that thing that you feel is judging you and bring it to Christ.
Amena. Acha kujihukumu, inatosha.
Stop judging yourself. It's done.
Umefanya mengi, umetembea kwenye njia ambazo hazistahili.
You've done a lot. You have gone through the path that is not right.
Wazazi wamekushauri ukashindwa kusikia.
Your parents have advised you, you don't want to listen.
Viongozi wa kanisa wamekuonya ukashindwa kuelewa na kusikia.
The leaders have advised you, but you refuse to listen.
Ni wakati wako wa kukaa chini ukatane na kujihukumu, na ulete hicho kitu ambacho kinakuhukumu umletee Yesu.
So it is your time to sit and stop judging yourself and stop shaming yourself and take that thing and bring it to Christ.
Basi tafakarini njia zenu.
So consider your ways.
Amina.
Amen.
Usingoje kesho ama siku nyingine.
Don't wait for tomorrow. Don't wait for another day.
Ungalipo mlango wa neema, ungalipo mlango wa neema, ungalipo mlango wa neema.
There is still the door of grace. There is still the door of grace. There is still the door of grace.
Vijana, haleluya, bado hatujapoteza, tuko na miaka mingi ya kuishi, na hili kanisa lote limejengwa hivi, hawa wazee wanapita, ndio maana wameanza kutuwekea mikono sisi vijana.
Youth, hallelujah. We have not lost our way. We still have so many years to live. And this church that has been built, our leaders are going. This is why they are handing things over to us.
Na hizo karama ambazo Mungu ameweka ndani yenu, basi zileteni zikapate adabu.
And those gifts that you have on the inside of you, bring it back here so that it can help,
Leta hiyo karama ikafundishwe, leta hiyo karama ifundishwe, ili kesho usikuwe mhubiri ambaye hana adabu.
so that your gifts can be taught, so that your gifts can be, so that tomorrow you cannot be a preacher who loses integrity, who has no character.
Amena. Ili kesho uwe mwimbaji ambaye hana adabu.
Glory to God. So that tomorrow you cannot be a singer who has no character.
Amena. Vijana, haleluya, msiniangushe.
Youth,
Vijana, haleluya.
please don't embarrass me.
Vijana, haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Leta hizo karama Mungu ambazo aliwapatia kwa Mungu zikapate adabu.
Bring your gifts that the Lord has given you. Bring it to God so that they can be sharpened.
Amena. Mungu alipomchagua Musa,
When God chose Moses,
Musa alikuwa na kazi nyingi za kufanya, lakini sababu kulikuwa na maarifa ambayo hakuwa anajua.
Moses had so many responsibilities. But because there were things that he didn't know,
Baba yake mkwe alipokuja kaangalia jinsi huyu mtu anateseka, alimpatia ushauri, akamwambia fanya hivi na hivi na hivi na utasaidika.
his father-in-law Jethro saw how he was suffering, and he gave him counsel. And he said, do this and this and this, and you will receive help.
Na alipofanya hivyo alisaidika.
And when he listened to the counsel, he was helped.
Leta ujana wako kwa Yesu.
Bring your youth to Christ.
Vijana tuko watu wenye nguvu.
Youth, we have power.
Usiangalie unatoka kwenye familia gani.
Don't look at the family that you come from.
Usiseme we ni mtoto wa mchungaji.
Don't look at the fact that you are a pastor's child.
Mchungaji hatakupeleka mbinguni.
Your pastor will not take you to heaven.
Ni wewe na maisha yako na Mungu.
It is you and your relationship with Christ.
Wewe umebahatika maana wanakuleta ndani ya nyumba ya Mungu.
You have been graced because you are coming into the house of the Lord.
Wengine wanapelekwa baa, wengine wanapelekwa kuuzwa kama makahaba, lakini wewe unaletwa ndani ya nyumba ya Mungu.
There are other people who are taken to a bar. There are other people who are sold as prostitutes. But you are brought into the house of the Lord.
Chukua hiyo nafasi uitumie vizuri. Na wote ambao wamesikia neno la Mungu, Mungu awabariki.
Receive that space and use it well. And may God bless you for hearing this word.
Amen. Yesu, asante kwa neno lako. Asante, asante, asante. Nimesema tu kama mtumwa wako, na wewe unaangalia neno lako ili ulitimize. Fanya kazi na watu wako unavyofanya kazi na mimi, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.